Biblia inasema asiye haki hukopa halafu halipi. Umesikia ninavyozungumza? Asiye haki anakopa halafu halipi. Haya ni maneno ya Mungu ambayo anajaribu kutukumbusha katika siku ya leo. Unapokuwa ni mtu usiyekuwa na haki, unayetembea kinyume na haki, unakuwa na tabia ya kukopa, unakopa lakini hulipi. Na hii ni tabia ambayo watu wengi wako nayo, wanakopa halafu wanapokuja kudaiwa wanakuwa wakali sana kwenye kulipa. Wanakuwa wakali na wakati mwingine wanakuwa na maneno ambayo yanakuwa ni maneno yenye ukakasi kwa waliowakopesha. Biblia inasema vile vile kwamba unapokuwa umekopa, wewe unakuwa mtumwa wa yule aliyekukopesha. Na moja ya sifa ya mtumwa ni kwamba unapokuwa mtumwa unakuwa na heshima kwa yule bwana wako. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba yule aliyekukopesha anabadilika, anakuwa kama ni bwana wako, mkubwa wako, bosi wako. Na kwa unapoongea naye unatakiwa uongee lugha ambayo ni lugha ya unyenyekevu, lugha ya upole. Mwaka 2019 ndio huu umeanza, na niongee na watumishi wa Mungu, maaskofu, wachungaji, mitume, manabii na kadhalika na kadhalika. Wale wote ambao mliwakopa katika miaka ya nyuma na ambao hawajawakumbusha mwalipe, leo nasimama kuwakumbusha watumishi wa Mungu kwamba madeni mliokuwa mmekopa mnatakiwa kulipa, kwa sababu neno la Mungu linafaa katika maeneo mbalimbali. Mungu anaposema asiye haki anakopa na halipi, usidhanie anafurahia, kwa sababu Mungu hataki wewe ubakie katika hali au kundi la watu wasiokuwa na haki, wasiolipa. Kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, unatakiwa ubadilike, uwe ni mtu ambaye unalipa madeni. Kwa hiyo mitume, manabii, maaskofu, wainjilisti, mapadri, baba paroko, wazee wa kanisa, walimu wa neno la Mungu, wote wote kabisa, mashemasi wote kabisa, kama kuna sehemu ulishawahi kukopa, usidhanie yule aliyekukopesha amesahau. Inawezekana kabisa amenyamaza kimya kwa sababu anakuogopa. Na ndio maana leo Mungu amenisukuma hivi nizungumze kwa niaba yake kwamba sasa imefika wakati kujipanga kuanza kulipa deni la huyo ndugu ambaye ulimkopa. Ukiona yuko kimya, usidhanie amefanya amesahau. Katika moyo wake kila anapokuona anakumbuka deni. Sasa jisafishe mwenyewe kwa kulipa deni, kwa sababu dawa ya deni sio kutisha mtu. Dawa ya deni ni kulipa. Unapolipa deni, then unahama katika hali ya kutokuwa mtu asiyekuwa na haki, unakuwa ni mtu mwenye haki. Kwa sababu kumbuka maandiko yanasemaje? Asiye haki hukopa lakini halipi. Mungu akubariki unapofanyia kazi maneno haya. Naitwa Bishop Mpemba. Uwe na mwaka wa baraka tele 2019. Unaweza ukaniandikia ujumbe mfupi. Email yangu inasema fumbuamacholeo@gmail.com. Bye bye.